Niseme asante, nitoe shukrani zangu hapa mbele ya waandishi. Yeah. So kama mnavyoona Wamasai hawa ni watu wazuri sana, wametupokea vizuri toka siku ya kwanza tunakuja kushuti hapa. Kikweli ni watu ambao wana upendo sana sana sana. Tumeshuti hapa bila tatizo lolote na walitupokea kama tumekuwa ni watu wa hapa, tulikuwa tuoni utofauti wa sisi na wao, the way ambavyo tulikuwa tunaishi nao. Kwa kweli walitukarimu sana. Nitoe shukrani zangu za dhati leo kwao kwa kutupokea, na kama mlivyoona, sio kwamba ni vitu ambavyo naviwekea, mmeona wenyewe jinsi walivyo wakarimu. Yeah, kwa hiyo hapa ni sehemu ambayo tulichezea movie yetu ya Olema. Ziko sehemu nyingi za Umasaini, lakini hapa ndo main sehemu ambayo tulifanyia hii movie.
Ulikaa muda gani?
Kiukweli movie hii tumeishuti kama nilivyosema miaka miwili na kitu. Kwa hiyo tulikuwa tukija tunaondoka, tunakuja tunaondoka, but this time hapa tumekuja hapa Arusha this time tumekaa zaidi ya mwezi na wiki kadhaa. Kwa hiyo almost kwenda miezi miwili. Ila huku tulikuwa tunakuja karibia kila siku kuja kushuti.
Kwenye hichi kijiji cha Maape kuna Wamasai wengi, kuna baadhi ambao wameweza kucheza Olema.
Wote unawaona hapa wameshiriki kwenye Olema.
Kwa hiyo wote ni mastaa wa ajabu.
Wote ni mastaa wa ajabu. Na ni wasanii wazuri sana, japokuwa ilikuwa ni mara yao ya kwanza tulikuwa tunawaelekeza, lakini hawakutuangusha.
Na Olema mwenyewe tungeweza kumuona au ni bado mmeendelea kuficha?
Olema sio mtu, Olema ni kafara. Kwa hiyo sio mtu.
Okay. Sawa kabisa.
Wakaribishe marafiki zako pia, pasina wako nao pia wazungumze kidogo kuhusiana na ujio wa Olema.
Okay. Karibuni.
Hapo hapo tuna.
Haya, tumeshakaribia.